Imeonya kuhusu uwezekano wa wimbi la pili ya maambukizi ya korona nchini, hii ikiwa ni kutokana na ongezeko la visa vya korona nchini. Hii leo visa 604 vimeripotiwa huku wengine 10 wakiripotiwa kufariki katika muda wa saa 24 zilizopita. Kufikia sasa kuna visa 42,541. Hata hivyo, huku Wizara ya Afya ikizidi kulionya taifa dhidi ya wimbi la pili la chimbuko la virusi hivyo, baadhi ya Wakenya wameonekana kuendelea na shughuli zao za kawaida pasi na kuzingatia sheria na miongozo iliyowekwa na Wizara ya Afya. Baadhi ya Wakenya wamewanyoshea kidole cha lawama wenye magari ya uchukuzi, huku wakisema kuwa baadhi yao wamekuwa wakikiuka sheria hizo kwa kubeba zaidi ya kiwango cha abiria wanaotakiwa kubeba.
Ni kama tu matatu zimerudi tu hali ya kawaida, na hiyo pia imekuwa tu tishio pia. Naona pia hiyo imesababisha pia COVID kuongezeka.
Matatu inabeba watu wawili wawili, kama na zingine wanaimbanga maana yake watu watatu, ni kujivisha, lakini inafaa watu wawili.
Serikali pia ililaumiwa, huku wengi wakisema kuwa juhudi za serikali kuelimisha na kuwakinga Wakenya dhidi ya virusi hivyo zimezidi kudidimia.
Lakini upande wa serikali tumeona hakuna kitu wanafanya. In fact hakuna kitu serikali inafanya. Tukiangalia serikali wakati corona ilikuja, walikuwa wanapiga dawa huku wanatuambia sanitizing. Hiyo yote walimali. Serikali ya apply ignorance. Kwa hivyo ni kumaanisha kiwa hakuna awareness. Tukiangalia kwa street hakuna mitungi, hakuna sabuni hata kwa hiyo matatu.
Na watu kuvunja tu sheria hivi hivi, na haionekani kana kwamba inazingatiwa sana hiyo mambo ya kuangalia sheria.
Baadhi ya Wakenya wamerejelea hali yao ya kawaida, huku Wizara ya Afya likisema kuwa wimbi la pili la virusi vya korona litashika kasi hivi karibuni. Musa Salah, TV47, Nairobi.